Niaje?
Mara popa. Malafu zito.
Kizito ni kama yuko hapo nje, unaweza mcheki?
Fresh fresh.
Hapo. Acha ningekeja.
Fresh fresh.
Madorada. Adani gani?
Ai, kuni hadi.
Ona do. Rada hayo umepotea mudu.
Rada. Wewe ndio umepotea hadi.
Tangu jana matire kwanza unajua jana hujaniwasha.
Jana nilikuwa nimekukemba.
Ai ai ai.
Jana nimekukemba area.
Jana unajua hujaniwasha.
Jana.
Jana nasikia mmelewa hadi saa 10.
Tumewamosha hadi area nyingine hapa.
Acha hizo.
Lakini kwaje?
Mimi niko fiti bana.
Hadi ingie hivi.
Haina noma.
Cheza kaa sisi. Hebu kaa.
Itakuwa aje bana?
Ushakuwa kwanza ingia ndani. Chora hiyo pattern.
Unajua kwanza nataka tuende uko na kisasi.
Azikose shada. Kwanza kuna manzi naenda kukemba sasa hivi mtaani.
Acha.
Sedu manzi anaishi ile mtaa pale, unaona hiyo ukipita hapo manyuma. Ile mageto siko pale nyuma hivi.
Mgani huyu unasema Grace?
Bana, kumbe unamkemba. Ai, kwani ashika hivi.
Ai, kama ni Grace, Grace namjua bana.
Ako aje kwanza?
Grace ule ukitaka kukula utakula, ukitaka kufanya kitu utafanya, lakini ule mrembo namjua ule.
Rada yake ni safi ama ni chafu?
Rada ni safi. Ule lakini sijai mkemba, ule anakuwaga single.
Ai, uje mkemba na muri fulani. Usikia hadi nilikuwa niingie hivyo hiyo masaa.
Yeah.
Yaani nachezea ngoma inipee morali man.
Hebu ongeza sauti kwanza unajua.
Sikizia, sikia. Akinicheze udem.
Hawezi kucheza Grace, nani ajui ule mzee?
Mazee wewe ndio nakuwekea lawama.
Hakuna.
Sawa. Mimi na dili cheki ifike hivyo.
Yeah.
Tutakema tutaenda hiyo area.
Yeah.
Lakini usikuwa unanicheza.
Lazima tuende huko. Lazima tuende huko.
Huyu manzi.
Yeah.
Afu hiyo V8 yangu. Leo lazima nipige mamuji.
Ai, acha. Asibadilike tuende hivyo basi.
Wacha tu nibadilike. Lakini sikuwa unanipima huyu manzi ndio hapo anze kuroroa mbaya.
Lazima tuende hapo. Lazima tuende hapo.
Huyu manzi akiroroa mbaya tukifika hapo.
Yeah.
Ni kama sauce, mimi ndio boss, mimi ndio wale basi gani.
Rada yo. Rada ino umelost jo.
Mzee bana, umeloba bana.
Wewe umeloba mbaya hadi.
Adani gani bana?
Tulikuwa hapa na Dande.
Ni aje bana. Adani gani?
Na nasikia hadi huyu kuja tu hivyo.
Adani gani wewe?
Umori anaingianga design nyingine ya kiudu.
Hiyo design ya kizi.
Hadi mtu ubisha bana, achaga hizo bana.
Acha hizo bana.
Mtu ubisha.
Siwaambia hadi mzee usema oya.
Yeah, bana tunasikia anatokea bana, si ndio?
Naweza kuwa niko na manzi hapa na suka suka design.
Hiyo ndio design ya kuingia.
Unafaa unaingia hivyo kwani unatukula.
Ama anasema huko ni Kanairo tu design.
Achaga hizo.
Inabidi si ati adani gani?
Yako mitandaoni kuna watoto huku.
Mm.
Aisee. Hata huku nimewaona kidogo, nimekuwa maeneo kule chini kule pale home ghetto.
Mhm.
Napata watoto wazuri aisee. Kuna mtoto mmoja.
Nakusikia.
Anipendeza sana mtoto mmoja pale.
Mhm.
Yeah.
Sasa mimi nina ushauri mwanangu.
Naam, niambie nakusikiza.
Na ningependa mimi ukuwe na maisha mazuri, ukuwe na future nzuri, bright.
Ndio.
Sasa hawa warembo hawa wa mitandaoni hawa watakuharibu, alafu kisha utapoteza ile future yako.
Ah. Yeah, ni kweli.
Sasa cha msingi ni unatulia kwanza, una achieve zile goals zako.
Naam. Ndio.
Ukishafika ile cheers man, ukishafikisha ile goal yako,
Mm.
kuja nichukua msichana mmoja hivi akuwe bibi. Sasa utakuwa na ile sifa ya kusema ya kwamba huyu mtoto huyu ni wa kwangu, nishamweka kwa nyumba na atakuwa bibi.
Naam. Naam. Kweli kweli.
Lakini ukienda huko mitandaoni utashtukia wewe tu ni hustler tu, yani hauna hata bibi, hata bibi mmoja waweza sema.
Ah. Sema mtandaoni tuna ile kujikibizi nao kidogo, wajua mtandaoni tutachat nao.
Bali lakini itapoteza fahamu zako, utakuwa sasa uko addicted na wale, alafu utakuwa na sense ya kuja kutulia na mmoja wa bibi.
Ah.
Cheers mwanangu.
Nashukuru sana. I said ni wazo zuri sana. Nitalitilia maanani.
Mm.
Ah, ndio, nitalitia maanani. Ila sasa hivi nilikuwa kuna sehemu kwa nitakuwa Kwa hivyo mimi nitakuangalia baadaye.
Mhm. Okay. Sawa sawa bwana. Take care.
Acha nimcheki, haina tatizo.
Mm, sawa.
Sasa
Lazima tuwashe brother.
Bana jo, inabidi bana.
Si ati nini.
Bana jo.
Anafaa na tusetula kwanza kabla tujue.
Unadhani jo itakuwa aje kwanza?
Hii scene kwanza tungeichapa tukiwa mashashona.
Bana.
Haya. Tungekuwa
Unadhani ingekuwa ingeweza aje?
Sunu, simtegea hadi.
tumeweza mbaya. Funga mlango wewe na uoga.
Funga mlango bana.
Kila mnaniambia, ikaweza ni ya cannabis.
Ati ndio. Unga la kanabi.
Business yaka fanya teke bana.
Usikii niko na kukemba huyu mgaldem kwanza.
Mgala tuende.
Gani?
Ni Grace ama ni nani?
Ni Grace. Anaenda tu hapa mtaani.
Anule wako hapa nyuma.
Acha kwanza nimkujie.
yasiyo stahili dunia ama ukatili, zama za mapenzi usafuzwa na mama ulimwengu baba utakufunza weka mama. Dada samani. Samani dada, naitwa Larry, mimi ni mgeni maeneo haya. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Cha Grace.
Ah, umenipendeza sana. Sasa sijui wewe mwenyeji maeneo haya sijui. Ah, maeneo haya pale juu. Ah, basi sawa, mimi umenipendeza nikasema nikucheki kidogo, si unajua tena wasichana wazuri lazima muappreciate. Si ndio? Sasa ikiwezekana maana nilikuwa naona unawahi, mwenyewe umependeza sasa. Mimi naomba tukubadilishe namba baada ya tutafutana. Unaonaje?
Namba.
Badilisha namba, usiwe mgumu, badilisha namba. Mbona mambo madogo tu dada. Badilisha naomba nikuweke yangu, naomba nikuweke yangu maana simu yangu shusha chaji. Naomba kuweke yangu. Ah. Unaweza save hapo Larry. Aka 001. Yohana Ndonyi. Basi waya alafu tuzungumza dada.
Sawa.
Alafu umependeza sana mashallah.
Asante.
Mashallah. Ay ay ay.
Bana. Nimesahau leo, acha nimalizie nipeleke mtoto Shalom Hotel. Ah! Haigiani. Kwa jana nilifanya vipi? Nilisahau 1000 kuongeza. Bado haigiani. Na niko na bill mahali. Nataka nipie mtoto leo bila akule vizuri. Acha nione tena. Mbona anachangua hii bila ingiani?
Oya mwenyewe.
Hesabu ya jana na leo ingiani.
Mwenyewe huko. Oya muda.
Ah!
Uko aje?
Mbona unaona ushughulike na customer?
Ah, sorry boss, nilikuwa busy na hesabu tu.
Watu hapo kwa busy, mbona customer simuuzie kuna shughuli?
Ah, pole lakini niko mahesabu tu pole pole.
Nini uko choma?
Acha nikuzie basi. Ulikuwa unataka nikuzie nini?
Mimi naomba supu hapa iko.
Ah, basi supu hizo.
Ya 10.
Lakini kuna kitu kwa mahesabu na malizia hapa.
Hebu shughulika na customer.
Kidogo. Saa kidogo tu.
So when should I date now? Now, nataka kupanga future yangu. Nitapanga na nani? But God anajua all these things.
Hey.
Poa.
Hey. Umefika mapema.
Eh, niko mapema.
Oh, sorry. I'm so sorry but nimechelewa, kulikuwa na jam man. But finally.
Inapoa.
Okay. Kama juice.
Eh, nishamaliza juice. Nilikuwa nafanya juice. Nishamaliza.
Would you mind to check on it? I'm like, you like, you know.
Waiter, naomba wali hapo.
Naomba unisaidie na juice pia muongeze juice.
Hakuna pilipili?
Mimi nacheza naye. Uko hapo sana.
Mm.
Eh, na siku hizi tunapoteleana tupatane.
Ah, niko tu.
Uko nje.
Ni kazi tu.
Wapi mpaka leo? Hata time yangu hauna.
Oh.
Home.
Tunafanya tu shughuli kidogo.
So would you mind tupatane tena mahali? Yaani umenipotelea sana, so itabidi nitafute muda fulani tu hapo ndo tupatane tena mahali tuongee. Hata juzi nilikupigia simu nikapata uko off, kwani shida ilikuwa nini?
Oh, simu yangu ilizimwa.
Tena tena.
Mm.
Nadhani niko mahali busy sana, ungeniambia hata nikukaa hapo nikupigia tena.
Simu ilizimwa.
Kwani yeah.
Mm. Mm. Simu ilizimwa. Mbona umenizuba?
Mimi sibama wewe sasa.
Ati?
Mwanzo umesemaje kuhusu ile issue nyingine?
Issue gani?
Next weekend tunaweza enda kimahali.
Utanipeleka outing?
Peleka out. Lakini shida unapotea sana tukiki.
Tutapatana.
Sasa kama unajua time ya nini?
Maybe next week on Wednesday.
Unasi?
I'm not sure. Siko sure.
Wednesday nitakuwa job. So like nakwenda job, nataka kama tuseme Tuesday I'm off. Yeah, so naomba tuende. So naomba tuende no.
Eh, can go now.
You can go Would you mind nikudrop up kwa home ikipita?
Kuna shida.
Ah, si
Sema yako tu idhaa. Mlimwona wapi?
Niliacha nimemwona huko chini, nimemwona na ule boy mwingine.
Kuna mkosi tena sasa.
Ati mkosi.
Bana.
Bado ako idhaa ya mkosi bado.
Mtu anaroroa na mkosi.
Ule dem anavuvulia hadi na
Eh bana, na venye hata nilikuwa nataka nimpeleke pikipiki hivyo nimtreat design nyingine juu huyu mama ni wa kwangu.
usiniambie una mkosi man. Ule dem mkosi kuna venye anataka tuwafanya.
Sasa itabidi tu sasa kama kuna mkosi tuchore pattern gani hiyo design ya kwake.
Huyo jamaa itabidi tumemuona.
Au watu ama mbonge na yeye. Jione kuna venye anaweza cheza.
Hakuna kubonga.
Mnaweza bonga na Gracie. Unajua Gracie pia inaweza kuwa alisoftiwa software kidogo. Ukibonga naye kama best yako, best yenu anaweza ingia fiti tu.
Yenyewe inafaa lakini lazima tufinie mkosti bana.
Lakini unasemaje sasa wewe dem
Bado ni Gracie ni wangu.
najua ni wako, lakini hata kama ni wako mkosi wanafanya nini?
Mimi sijui dada yao na mkosi, lakini unajua nyinyi ndio mko karibu naye. Hadi mnaweza nipeleka na ringi ya kwake hadi mazee.
Lakini sasa hapo itabidi tumekuja tutafanya.
So bro itakuwa hivi, wewe mazee ligi na yeye, mchapiane magiza, alafu maidha yake, si utanijibia? Mazee, one love.
Oi, kidogo dada. Kidogo mara moja. Basi sogea kidogo nachomwa na jua dada. Ah, mambo vipi?
Poa.
Mbona pita bila salamu dada?
Ah, ni hivyo tu.
Hivyo vipi dada, nayo usikuwe hivyo bwana. Watu wazuri apita.
Ana haraka, niambie basi.
Ah, kama una haraka basi wewe wahi alafu tutatafutana bwana. Ukinihitaji utanipata maeneo haya.
Haya, poa basi.
Ai! Ah ah. Jamani, ai.
Ana mrembo ananisumbua kichwa jo. Wacha nimjaribu nisikie nitampata ama simpati leo. Namba yake ndio hiyo, wacha nimpigie. Tena nimekosea. Ah, da. Hashiki simu kutoka jana. Wah. Nifanye nini tena? Yaani haoni muhimu wangu kwake na venye nampenda. Babe, usishike simu please. Haushiki bana babe nawe. Inaingia na hashiki. Hii ni busy. Hii busy tena. Anafanya nini tena mteja? Life maisha tu. Ama nitapigia kina Dande pia washike wasikie vile kuko. Wacha nipigie mabishi wangu wanisaidie pia. Wale ghetto boys wanasaidia pia kivyao. Wacha niwajaribu. Naingia. Shika ama usikose kushika.
Wewe rada.
Sawa, uko wapi Morio?
Ni wewe umeacha umetuacha huku chini, kwani umeendaje?
Mazi sikini kwa keja, mnaweza fika hivi kwangu mbio mbio mazi kuna noma.
Rada ni gani kwani?
Mazi usi ufike, chukua Githu hapo teke teke.
Ya.
Mazi ni kunoma jo.
Acha tufike hapo saa hii saa hii.
Fiti teke teke.
Saa hii saa hii.
Man, sawa.
Ah.
Gani?
Rada ni gani bana?
Ni gani kwani? Hujavurugwa si hadi tunadhani ati umekatwa katwa mapanga hapa tunashindwa.
Simazi tulia hapo hivi niwapeleke na rada jo.
Ndiye, tupeleke na rada.
Bana, hebu tupeleke na hiyo rada bana.
Kidane yule mgalde mwakako bado ameni rada yake ni chao.
Huyo demu amefanya nini?
Ameenda wapi tena?
Mazi hata vibes zake mazi zina heart.
Acha.
Sikia mazi amenitoka hiyo design.
Amekutoka.
Hey, choreo pattern tuingie hiyo area kwanza.
Ule mjamaa.
Huyo mkosti hawezi ingia hivyo mainadi na acheze hivyo.
Hawezi kabisa.
Hawezi bana, rada.
Ama ni aje?
Ai kabisa.
Atuchafulia tu mtaa hiyo design. Unajua leo amenitoka, kesho atakutoka.
Na mimi akinitoka na mkula mbaya.
Jusini mahasla anatoka hiyo si wa ghetto.
Hawezi nikula bibi mimi.
Kwanza acha
Haya.
Usikia ashanikula, si ashanitoka mazi yangu ni mteja.
nichukue
Wacha.
Ashanikula. Kwa hivyo tuchore pattern tuingie area. Ama unaonaje Githu?
kabisa, acha nichukue upini kwanza.
Ai, kwanza teke teke tusukume hiyo stuff sana.
Kwani jamaa hapo kuna daga iko hapo?
Kuna daga, acha ni
Hebu cheki fiti.
Tunabeba hiyo daga hapo.
huyo lazima tu huyo
Kwanza akichekia daga anaingiza. Si unajua tu
Huyo inaingia kwa matumbo.
daga za haga lazima huyo.
tuchore tuingie hivyo basi.
Daga ya haga.
Daga ya haga.
Hapo basi.
Daga ya haga.
Tumkute.
Hai.
Tumkute hadi.
Itabana.
Yo, mambo vipi? Shwari shwari mwanangu.
Ndio mkosi.
Ya, mambo gani? Mambo vipi? Mambo vipi mwanangu? Mwanangu, mwanangu nini mwanangu? Mwanangu nini mwanangu? Kifua nani? Simjui mwanangu. Simjui mwanangu nini mwanangu? Ah, cheki mwanangu acha hizo mwanangu. Cheki mwanangu acha hizo mwanangu.
Kuna nini anko?
Mazoezi, mazoezi hapo, mazoezi.
Ah, si nilimwacha hapa huyu kijana. Ako wapi? Nitamtoa wapi sasa? Hata namba sikuchukua. Ah, nitamtafuta baadaye.